Okay, bana, tulikuwa tunapiga story na Mizo Boy. Sasa kabla hatujageukia kwenye upande wa music, yeye pia ni mwigizaji, si ndio?
Yeah.
Kwenye upande wa filamu, hebu tujibu kwanza swali moja. Unajua single movie ni kama zimepotea. Sasa hivi soko la single movie limekuwa ni gumu sana. Tunaona series na vitu kama hivyo. Nini ambacho kimetokea?
Kwenye swala la single movie. Single movie zipo tunaziachia.
Yeah.
Mfano kama sasa hivi mimi na project ya single movie.
Okay.
Yeah, title imefunguka kabisa. Yeah, ila kwa sasa sitaki kuisema. Ila mwezi wa 12 naachia hiyo single movie ambayo inaitwa Laana ya Bandidu.
Okay. Laana ya Bandidu.
Yeah, ile ambayo ilikuwa imeshindikana kipindi kile, tukapata majanga, tukang'atwa migongoni.
Okay.
Bwana.
Yeah, inakwenda kufanyiwa upya tena.
Yeah. Bana.
Yeah.
Soko lake kwa nini limekuwa ni gumu? Tunaona tamthilia ndo zinafanya vizuri sana.
Soko la tamthilia.
Linafanya vizuri kuliko hizi single movies.
Tamthilia bwana, sijui nisemaje, kwa sababu tamthilia kiujumla ni tamthilia.
Yeah.
Inatakiwa wawepo watu ambao wanafuatilia sana. Yaani wanafuatilia sana kitu ya.
Okay.
Yani ile inachukua watu wengi, sasa wadada.
Okay.
Yeah, wadada wanapenda sana tamthilia zile ndefu ndefu. Sasa kama mfano kama mimi tamthilia sio vitu vyangu.
Oh yeah.
Yeah, kwa sababu mimi siwezi kuangalia movie ina vipande 1000, vipande 868.
Yeah.
Hapana, mimi kama tamthilia ikizidi sana iwe na at least vipande 8, 10, ikizidi 20.
Okay.
Basi.
Basi sawa.
Yeah.
Tukiachana na upande wa movie, kati ya ngoma ambazo kwa mwaka huu hapa zimeondoka sana kutokea kipande cha kusini huko, I hope kwamba upo kwenye top 3 ya wasanii ambao wana ngoma kubwa, si ndio?
Yeah. Yeah.
Tukiangalia kwenye namba, lakini Vipo Tabu sasa hivi na zaidi ya 40,000 eh?
Yeah. 42K.
Afu ile punchline huyu bwana nishaona kwenye mtandao wa kijamii Jamii King alipiga chapisho moja akisema mleteni msanii wenu yeyote nyanda za juu kusini ambaye alishawahi viewers yao hapa kwa mwezi mmoja.
42. Yeah. Yeah.
Yeah.
Vipi walikuletea?
Ndani ya mwezi mmoja.
Sijui nisemaje. Yani for the first time ngoma yangu ya Vipotabo ilikuwa inaonyesha dalili nzuri za kuondoka.
Yeah.
Kwanza yani within 1 week tu nilikuwa ina 5K, kitu ambacho hakijaitokea huko kusini.
Okay. Iko okay.
Kwa pale mwanzo niliona mwangaza, nikaanza kuambia bwana watu ni nani alishawahi kufikisha 5K for 1 week viewers kusini, na kweli hakuwepo.
Yeah.
Hawakukuletea kabisa.
Hawakuniletea. Na nilifanya utafiti, yani kuanzia Iringa, Njombe, Makambako, Mbeya.
Yeah. Hapo tunamtoa B2K hapo au?
Mbeya hapo tunamtoa B2K wa Makambako na Loni Boy wa Iringa.
Yeah. Okay.
Ina maana ni hao ambao level yako fulani.
Hao tu. Yani hao tu ndo ambao waishaivunja historia kama hiyo hapo. Ila nje na hapo hakuna aliyeweza kuigusa Vipotabo.
Yeah.
Yeah, ina 42K size. Niambie ni nani alishawahi kufikisha 42K Makambako, Iringa, Njombe?
Yeah.
Nje na hao ambao nimekutajia.
Sasa imekupa mafanikio gani ukiachana na kuondoka kwa hizo namba hizo?
Ni nani?
Imekuwa na namba kubwa. Kitu gani ambacho umefaidika zaidi na hii track yako?
Bro, pale tumewekeza hela tunafanya kwenye ile kazi.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo lazima tuvune hela pia.
Ah.
Yeah.
Kwa hiyo maokoto lazima uvune pale.
Yeah, tarehe 22 juzi nimetoka kuzitoa.
Yeah.
Yeah, na niko nazo live.
Zimeingia kwenye akaunti yako nini?
Yeah, zingine niko nazo live. Yeah.
Uko na madusko hapo hivi.
Niko na madusko niko nazo live.
Yeah.
Zingine zimefanya mpango wa project nyingine ambayo
Ah.
Sema ulikimbiza sana ise.
inakuja.
Mimi mwenyewe ulinishangaza. Na ndugu yangu mmoja Scott bwana.
Yeah.
Scott siku nikiwa nimechukua utulivu, akawa ananiambia, "Oya, huyu jamaa vipi? Huyu jamaa mbona upepo umemkubali sana?" Aka screenshot akanitumia.
Yeah.
Na bado nimekutana naye eneo moja hivi, bado akaniambia, "Oye, huyu jamaa mwanangu mbona kama amekimbiza sana." Na unavyojua Scott pia anakuwa karibu sana na wasanii tofauti tofauti, lakini jambo la huyu jamaa lilimshangaza.
Yeah.
Yeah, Scott alinicheki.
Eh.
Alinicheki akasema, mwanangu, oh, vipi Mizo? Mbona nilikuwa nachukulia poa sana unachokifanya? Oh, viewers unawaona ndugu yangu? Nikamwambia nawaona kaka.
Sasa
Sio kwamba siwaoni, nawaona. Hakuna shai kufikisha Mafinga, Njombe, shai kufikisha viewers kama hawa.
kilichosababisha
Hakuna, ni wewe.
Au ulinunua si wapo viewers wanaonunua, si wale robot.
hayupo.
Sasa ngoja niwaambie leo kwa sababu watu wengi wamekuwa wakijiuliza ili swali, wananiuliza sana, mimi huwa siwajibu. Nasema nitawajibu kwenye interview. Umeelewa? Wanaongelea kuhusu swala, wengine wameandika fake viewers ati. Wanaongelea swala kwamba wale viewers ni wa Forge.
Yeah, wakununua.
Fake viewers, tumenunua viewers. First of all, hakuna marobot ambao wanaweza kulike.
Yeah.
Hakuna robot ambalo linaweza kucomment. Hakunaga. Yani robot ndio fake viewers yao.
Robot linakuwa kwenye nini?
Yeah.
Unaona namba tu ya watu waliotazama ndo inakuwa kubwa.
Inakuwa kubwa. Wengi walio fake utakuta numbers kubwa, utakuta 40K, 800K, milioni. Ila ukienda kwenye like unakuta like 30. Watu milioni hawawezi wakakuacha wasikulike. Au comment unakuta comment 5. Au ndo fake viewers.
Yeah.
Mi ukiangalia kwenye vipotabo pale, yani vitu vina match. Vina match.
Bana,
Yeah.
Love kutokea Kenya. Nilikuwa naona nilikuwa naangalia comment kwenye ile video, wanaandika love kutokea Kenya, love
kuna uwiano fulani. Yeah.
Nchi mbalimbali, yani nchi mbalimbali zimenicheki.
kutokea
Kenya, kuna Ghana.
Okay.
Yeah, mtu mwingine yupo Kenya anasema I'm from Nairobi. I want to meet with you.
Unyamwezi.
Yeah. Na simu nyingi zimeita. Yeah.
Okay. Kwa hiyo kumbe hii vipotable imeondoka na imeleta vitu vingi sana kwenye upande wa muziki wako au vipi eh?
Imeleta matunda mengi sana.
Sababu inawezekana ikawa ni nini? Kuna kitu gani ambacho ulikibadilisha unahisi kwenye vipotable kimesababisha pia tukaondoka sana?
Kwenye vipotable ni kwanza, yani si nisemaje, hiyo ngoma ina key. Ina key point, yani hata ukiamua kufanyia challenge unaifanyia.
Okay.
Baby miamala sinaitumaga. Ni kweli sauti yangu inakuchanganya navyoimbaga. Ni kweli si unapenda sana baga. Ni kweli nikilewaga na kukoshaga si unaonaga. Ni kweli yani ina content fulani.
Yeah.
Kwa hiyo watu wengi sana wameniita, yani wamepashika pale. Hata nikipita mtaani, oh mzee wa ni kweli.
Yeah.
Mzee wa vipotable. Sasa hivi wananiita mzee wa vipotable mtaani. Yeah.
Sasa ina muda kidogo sasa hivi eh? Imeshakata miezi miwili ama?
Sasa hivi inaelekea mwezi, sasa hivi ni miezi miwili na wiki kama mbili hivi.
Okay. Okay.
Yeah, ina bena mbili yeah.
Mipango ya project mpya iko vipi?
Project mpya,
Kwenye upande wa music.
niwaambie tu mashabiki zangu wajiandae.
Yeah.
Yani wajiandae, kuna project hizo ni hatari zinakuja. Wakiziona wanaweza kusema huyu mwanetu sio wa kusini. Sio wa kusini kabisa.
Kuna unyama fulani hivi.
Kuna unyama.
Okay.
Tarehe 1 mwezi wa kwanza naachia yani project hiyo.
Okay. Tunafungua mwaka hiyo 2025.
Inaitwa Fungua Mwaka. Bonge la project naachia.
Okay.
Yeah.
Basi all the best mshikaji wetu ama?
Nakubali sana.
Unatamani kushare nao kitu gani sasa kwa time hii hapa kama dakika moja hivi sekunde kadhaa?
Kitu cha kushare nao kwamba ningependa kuwashauri wasanii wenzangu kwamba hela zipo.
Yeah.
Hela za YouTube zipo nyingi. Mtandaoni kuna hela nyingi. Mimi pia naweza nikasema ni mtu wa kwanza kulipwa na mitandao. Ukimtoa nani vile vile B2K. Huku si nani ashakuingiza hela mtandaoni. Yeah.
Views zao hazitoshi.
Hakuna. Hakuna.
Hizo wamemikwala sana.
Na leo nimekuja leo hapa nipate kutisha kwanza kidogo. Tugawane hichi kidogo. Yani tugawane, tushie ngoma, tugawane madusko kidogo.
Tugawane madusko hayo.
Ya, tushie ngoma vipotabu yani tukajipongeze kidogo.
Okay.
Bwana, bwana nani?
Hiyo iko sawa.
Nimekuja na mwanangu hapa, mwanangu Potifa. Nadhani mnamjua, huyu ni mdogo wake wa Yuzo.
Potifa. Kabisa.
Ya Potifa Mwamba. Ya. Mwanangu Potifa, hemu tisha hapo kwa wadau hapo kwanza kidogo tushare.
Oya, oya, oya.
Kidogo ambacho tisha kwa wadau hapo.
Leo tumekuja na pesa.
Kweli bwana.
Tumekuja na pesa.
Tuone,
Amekuja na chada.
Leo tumekuja na vishada leo.
Haya, tushie japo vishada kidogo.
tusikie mambo yanavyoendaga huko.
Tano mambo kwa Sinju Mwamba.
Oya, hayo ni nani? Unaambiwa hizo ni matokeo za vipotable hizo.
Yaani imekuwaje?
Yeah.
Tano mambo kwa Jack King.
Tunakula matokeo ya vipotable.
Okay,
Yeah.
Jamani, kwa sisi ambao ni bwana, kwa wale ambao hii ni redio watu hawaoni ujue.
sawa.
Kweli vipotabo imeenda.
Lakini tunaye bwana Steve hapa ana shoot kwa ajili ya kuwaletea hiki ambacho kinaendelea humu ndani.
Yeah.
Jamani, ni teni teni pamoja na faru zinatembea humu ndani.
Yeah.
Sawa eh?
Yeah, yeah.
Mnao tudai hatutaki simu zenu zisiite. Leo ni siku ya maokoto. Nyie
Yaani Mizo amemaanisha kwamba
tunaokota.
unacho Safi, ukipata unakula na ndugu wa karibu.
Na ndugu zako.
Kabisa.
Kwa hiyo vipotabo, nyinyi mliokuwa mnasema bwana wale ni viewers fake. Viewers fake huwa hawaleti hela, si ndio?
Si ndo maanake?
Ya, hawajawahi kuleta hata siku moja.
Hawezi.
Ah, nani Potifa, endelea na zoezi lako.
Kwani ni raundi moja hivi?
Aisee, sijakusahau jirani. Siwezi kukusahau jirani.
Eh?
Wewe jirani ni mtu muhimu.
Muhimu sana jirani yako.
Wewe ni muhimu jirani.
Ndio.
Hii tano mambo.
Ah, mashallah.
Na niseme kwamba kitu kingine niseme kwamba ni kwamba hii pongezi ya leo ambayo tunajipongeza ni kwa sababu ya redio pia nyumbani.
Ndio. Okay.
Yeah.
Imetubeba. Nakumbuka nilikuja kuitambulisha ngoma hapa. Ya, niliwaambia nimeipandisha. Kwa haya ni matokeo ambayo ya ngoma yetu.
Okay.
Tumekuja kushare matokeo.
Sawa sawa.
Okay.
Thank you.
Ya, na kuna more than this, gifts zinafuata.
Ah,
Oh yeah.
hatari sana.
Malize
Yeah, shukrani kwa nyie
Yeah, okay.
zoezi ndugu yangu.
I say tano mambo kwa Steve.
ambayo kwa Ah!
Ah, Steve.
Huwa haonekani lakini
Director, okota, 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 okota.
tano mambo kwake inamfikia, amerekodi vingi sana.
Safi.
Yeah. Najua na hii contact inaenda kutrend sana, kwa hiyo nafikiri naye apate chake.
Sana. Sawa sawa.
Okay.
Basi sana basi.
Basi sawa.
Basi safi ndugu yangu.
I don't know, man. So time yetu bana imesepa sana.
Ndio.
Inabidi tu log out au vipi?
Ehe.
Na utaisikiza hapa Vipotable kama track ya mwisho leo.
Okay.
Tuchekiane huko kwenye Instagram, andika El Olama FM.
Okay.
Kwani kuna kilichobaki hapa mshikaji wetu?
Hakuna. Eti kuna kilichobaki?
We are over. Yaani mimi ningemaliza tu kwa kuambia mashabiki zangu kwamba uliomwambia asikwambie ndo huyo huyo ametuambia tusikwambie, kwamba yeye ndo ametuambia.
Yeah. Ah.
Ya, hiyo imekaa kwenye vipotable. Kwa wanadamu wanafiki sana.
Okay.
Ah.
Uliomwambia asituambie ndo ametuambia sisi tusikwambie wewe, kwamba yeye ndo ametuambia.
Yeah. Bana noma.
Tuwe makini sana na wanadamu, ni wanafiki.
Yeah.
Yeah, just is ball.